Nafikiri tunaendelea na session zetu kama kawaida. Kimsingi ni kama darasa huru, lakini kwa namna gani tunaweza tukatengenezana kuwa watu ambao tunafikiri chanya zaidi. Sasa leo kulikuwa na jambo moja la muhimu sana ambalo nataka kushare na ndugu zangu. Katika kusoma soma kwangu vitabu, kuna kitabu kimoja cha ambacho ameandika Napoleon Hill kinaitwa The Law of Success. Katika kile kitabu kuna dhana au concept imeandikwa inaitwa yani wamejaribu kuelezea hofu sita ambazo zinawafanya wanadamu wengi kurudi nyuma. Kuna hofu moja nikawa interested nayo sana kwa sababu hata mimi mwenyewe imeniathiri kwa kiwango kikubwa sana. Nikaona leo nije nielezee kidogo, at least kujaribu kuwakumbusha ndugu zangu kwamba kwa namna gani tunatakiwa tuwe tofauti kutokana na hii dhana. Na dhana yenyewe nasema katika kile kitabu ameandika zile hofu sita, moja ya hofu ambayo ameiandika inaitwa fear to be criticized. Hofu ya kukosolewa. Yani kwamba wanadamu tunashindwa kusogea mbele kwa sababu ya kuogopa kukosolewa. Sasa leo nikasema kwa sababu vijana wengi ikiwemo mimi mwenyewe, kuna wakati unashindwa kupiga hatua, si ndio? Kwa sababu watu watasema nini, watu watasema nini. Kuna wengi tuna mawazo ya biashara mazuri kabisa, mazuri kabisa. Yaani kwamba unaona kabisa idea na kuna sound kabisa kwenye kichwa chako inakwambia kwamba hili unaliweza, hili unaliweza, hili unaliweza. Lakini kinachokuja ni hofu ya kukosolewa. Na hofu ya kukosolewa inakuja kwamba mtu hataki kuanza pale, kuanza chini. Mimi niseme kitu. Hakuna kitu ambacho kimeanza juu. Hakuna kitu kimeanza juu. Mambo yote yanaanza chini. Lakini ukiondoa hofu ya kukosolewa, utashangaa ubongo wako unaanza kufunguka na kuanza kuona vitu vingi duniani, kumbe ni nini? Ni fursa. Kwa mfano, kuna mazingira ambayo tunaishi, kuna fursa nyingi, lakini tunashindwa kufanya kwa sababu ya dhana ya watu watasemaje, watu watanionaje. Hichi kitu jamani ni kibaya sana, na hili limetufanya turudi nyuma kwenye vitu vingi. Kuna watu wanaamini kwamba wao wana talent ya uongozi, lakini wanashindwa kupiga hatua kwa sababu mimi nitaonekana na roho wa madaraka na nini. Kuna wengine wana uwezo mkubwa wa kufanya biashara, lakini hawawezi kuchukua hizo hatua kwa sababu wanaamini mimi nikifanya hivi basi watu watasema hivi. Ukweli ni kwamba hakuna hofu mbaya kwenye maisha ya mwanadamu kama hofu ya kukosolewa. Labda niwakumbushe kitu kimoja au niwajuze. Kuna dhana moja inaitwa Stoicism. Stoicism imekuwa founded na philosopher mmoja wa Kigiriki ambaye anaitwa Zeno of Cyprus. Zeno of Cyprus alikuja na dhana ya Stoicism ambayo msingi wake mkubwa ni uwezo wa kucontrol akili yako kwenye kuyapokea mambo, uwezo wa kucontrol kwenye akili yako kwenye uwezo wa kucontrol akili yako kwenye kuyapokea mambo, kwenye kuyatafsiri mambo. Na kwenye core principle kuna principle moja inajaribu kuelezea namna gani moja ya mfano ambao wa vitu ambavyo hatuwezi kuvicontrol ni other people's opinion. Huwezi hata siku moja kuzuia au kupambana na maoni ya watu juu yako. Huwezi. Yani ukasema kwamba nashindwa kufanya hivi kwa sababu watu watasema hivi, watu watasema hivi, watu watasema tu, watu watasema tu. Kwa hiyo ili kuweza kupambana na hii hali inabidi uwe na uwezo mkubwa wa kuitengeneza ubongo wako, uwe na uwezo wa kuyapokea maoni ya watu wengine kama ni challenge ya kukufanya wewe uzidi kusogea mbele na sio kama ni kikwazo. Naelezea hapo, nielezea. Lakini pia kuna motivational speaker maarufu sana duniani anaitwa Les Brown. Alishawahi kusema other people's opinion is not your reality. Watu wengine wanasema nini kuhusu wewe sio uhalisia. Watu wengine wanasema nini kuhusu wewe sio uhalisia. Kuna watu wengi walikosolewa kwa idea walizoanza nazo, lakini wale ambao walikosoa wameajiriwa kwenye hiyo mipango na hizo concept ambazo walizikosoa hapo mwanzo. Kuna watu wengi walicrash mambo mengi kutokea kwako.
Yaani kutokea kwa hayo mambo, kwa sababu walio initiate au walioanzisha walionekana hawawezi, waliwakosoa na wakawapinga vikali, lakini mwisho wa siku hayo mawazo ndio yanakuja yanafanya kazi. Kwa hiyo hao watu wangekatishwa tamaa, mambo yasingefikia hapa. Kwa hiyo niwaombe sana, katika kitu ambacho tunatakiwa kukiogopa sana, hofu ya kukosolewa. Hofu kukosolewa. Kwa mimi niwashukuru sana ndugu zangu, na muendelee kunifuatilia kwenye mada zangu hizi. Naitwa Razak Muba, au unaweza ukaniita mkulima wa mboga mboga. Mkulima wa mboga mboga. Asanteni sana sana sana.